Na bado tusalie katika taswira ya maendeleo humu nchini, japo hapa hivi sasa tutazamia kwenye sekta ya afya. Mzigo mkubwa wa magonjwa pamoja na ufadhili usiofaa wa huduma ya saratani katika mazingira chini ya rasilimali huwaacha wagonjwa wa saratani na mzigo mkubwa wa kifedha. Daktari Auma Obuya, ambaye ni daktari wa wagonjwa ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, amebainisha kwamba nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara bado zinatatizika kuzuia magonjwa mengine, hivyo basi kutekeleza mawazo yao kutoka kwa matibabu ya saratani.
Sasa kuanzia nirudi hapa, hata business zangu ilifirikiza, vitu zangu zenye ilikuwa nafanya, watoto yangu ilikuwa naenda shule walibaki tu na hapo. Nikaanza maisha mpya.
When somebody gets cancer, it becomes very difficult for them to get diagnosed. First, they go to the health institutions. When they present to us, we say it is late diagnosis. Meanwhile, you find that this person presented early to the lowest level of a health facility and was not able to be diagnosed because the healthcare provider there would not be able to identify that whatever the symptoms that they have are cancer related. So because of this, somebody goes and gets treatment several times, and whatever is being treated is a symptom of a major disease like cancer. So because of this, they get to us when the disease is already advanced. When we diagnose cancer at an advanced stage, it becomes very difficult to manage because it has already spread to other organs, so you have to use different methods to manage it.